Lipuli FC ushindi mabao 2-1 safi, dakika 90 zinamalizika kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Mchezo huu nao je, una kadanseza waamuzi?
Zipo.
Bana, kuna tukio moja ambalo nimeliona katika mechi.
Inaweza ikawa ni moja ya maajabu ya dunia.
Nimeshangaa kiukweli. Lipuli walienda kushambulia. Ilipigwa nafikiri kwa faulo ile. Yule mpigaji akapiga cross. Baada hapo nafikiri mchezaji wa Lipuli akaupiga kichwa akaunod. Kipa wa Yanga Metacha Mnata katika kuudaka
Akawa anahangaika namna kuutia mikononi.
Kuutia mikononi, ilionekana kana kwamba ule mpira kama umeingia ndani au hujaingia ndani.
Yeah.
Lakini kwa jicho langu mimi ni kwamba mpira ule haukuingia ndani.
Haukuingia ndani.
Lakini ambacho kimenishangaza ni mwamuzi kuamuru ipigwe kona.
maamuzi yaliyotolewa sasa Sasa kama haujaingia ndani maana sikadaka mchezo unaendelea.
Utakuwa uendelee. Na nakumbuka
yule alionaje kwamba ule mpira kadakia nje badala ya kuwa kama kadakia.
Tukio lilivyokuwa. Nakumbuka Edgar, mwamuzi wa kati alitumia busara sana. Alikwenda kwa mwamuzi wa pembeni.
Kwenda kwa mwamuzi wa pembeni.
Kwa sababu naamini wewe ndio umeona vizuri kwa position iliyokuwa. Lakini mawazo ya mwamuzi wa pembeni, yeye ndio ameshauri hii inatakiwa iwe kona.
Lakini kwa ni mwamuzi wakati huwezi kupinga maamuzi ya wa pembeni.
Sasa inategemea. Kuna matukio Alex huwezi kumpinga mwamuzi wa pembeni kwa sababu gani? Kuna matukio yeye ndio responsible wa kuyaamua.
Ile katika lile pale lile njenge mimi namlaumu hata mwamuzi wa kati.
Sana. Mimi niko pamoja na
Sawa, umepigwa ule mpira. Kipa kadaka. Haujaingia nyavuni.
Haujaingia ndani.
Kona inatoka wapi? Kama kona manake umeingia ndani, basi umeuona kwa upande wa pili, ina maana ni goli.
Umeingia ndani. Sasa yani mpira ule ulitoka, wewe ukaudaka, ina maana ndio maana inaamuliwa kwa kona.
Ndio maana mimi ninachotaka kukataa mwamuzi wa kati sitaki kwenye hili awekwe. Kwa sababu gani?
Mimi namuingiza kwenye hili.
Sasa kama mwamuzi wa pembeni ambaye yuko katika position nzuri ya kuona, anakuita anakuambia bwana hii ni kona.
Ingekuwa issue ya
Ule mpira kabla ya kwenda pale ulipouona wewe ulitoka nje.
Ulitokaje ule?
Sasa wewe unawezaje kuhoji wakati ndio uko kwenye position ya kuona?
Labda ingekuwa kona, kuna kona zingine mtu anapiga curve ile.
Unatokea nje afu unaingia ndani.
Ule haukuwa mpira huo, ule umetoka huko. Kipa kahangaika nao mpaka katika kutaka kushika kwenye usawa wa nguzo, kamata mwili ukaingia ndani.
Mwili ukaingia ndani, mpira akaweka nje.
Sasa Line anatuambia hii ni kona, na wewe refa unakubali vipi?
Sasa waamuzi wa ukifuatilia haya matukio mengi, waamuzi wa pembeni wamekuwa wanawagharimu sana waamuzi wa kati.
Sio lazima ukubali kila kitu.
Ndio maana kama unakumbuka hata kwenye maelezo ya Zuberi Katwila kwenye mechi ya Ruvu, mazingira ni hayo hayo.
Ya Ruvu na Mtibwa.
Mwamuzi wa pembeni anamuita mwamuzi wa kati anamwambia ile twende kati, ni kamba, hakuna mjadala. Sasa yeye hauwezi kumpinga katika baadhi ya matukio.
Mimi kuna picha moja ambayo nimeipata moja kwa moja.
Tukio lile refangu. Kwa ina maana ile refa hajui kama mpira
Yeye ndio yuko kwenye position ya kuona. Mimi niko huku, unapingana kitu ambacho hujakiona.
Yaani mimi nakwambiaje?
Ili hata katikati analaumiwa.
Yaani
Alivyomfuata kule angemwambia mjomba, ile imeingia haijaingia. Umeona umevuka mstari hujavuka, hujavuka.
Bwana,
Ngoma inaendelea. Hakuna kona.
Anamwambia ile ni kona, anamwambia. Sasa unaenda kwa mfano ndo unaniuliza.
Unamsahihisha, ile si msaidizi.
Unaniuliza kwamba bwana ile ni kona. Wewe utanieleza nini? Mimi mwamuzi wa pembeni.
Kona kwa sababu gani?
Ile ni kona.
Kama mwamuzi wa kati aliona kabisa mpira unapigwa cross. Unanodiwa kwa kichwa. Metacha na udaka. Katika kuudaka mpira ukawa unampokonya, lakini akafanikiwa kubakisha mpira Nje.
ndani. Yeye akawa yuko ndani.
Yeye yuko ndani.
Sasa
aliona incident yote ya mwamuzi naamini. Sawa, labda alienda kujiridhisha kwa maana ya kwamba hili ni goli ama sio goli.
Lakini na kingine yule haujaingia kweli ndani yule.
Hapana, mimi
Ndio maana yule katika kuvurugika kashindwa kujua ni goli akaona ni kona. Inawezekana yule umeingia akavurugika.
Sasa hapa picha gani Edgar naipata? Tumechanganyikiwa.
Au nyavu mbovu zile. Umepitia nje huku umeingia huku kutoka
Hapana, haiwezekani bwana.
Kufika kwenye nyavu.
Alex, Imefika wakati inaonekana vichwa vimechoka.
Haujafika kwenye nyavu bwana. Vichwa vya nani sasa?
Kwa hiyo hiyo kadansi ya ngapi hiyo?
Hiyo ya saba hiyo.
Nasema
Saba ndani ya siku moja hizo.
Mechi zapi zimechezwa leo? Na mechi 8. Na taarifa za ndani nazipata mechi ya KMC na Mbeya City, naambiwa hiyo Kuna kadansi ya waamuzi ushindi huko KMC.
kuna changamoto.
Lakini ni binadamu waamuzi, mwisho wa siku ni binadamu.
Sasa okay, tuje. Makosa yote haya hawa waamuzi wanahongwa?
Hapana.
Tuje haya makosa tunayozungumza yote ndio tuseme kweli waamuzi wote hawa wanaongwa?
Hapana Luambano. Luambano hapana. Na hii tumelizungumza muda mrefu sana kwa kirefu, namna ambavyo Jumatatu tulikuwa wote hapa tukahoji mpaka wanapatikana vipi hawa waamuzi. Makosa yote haya ni kwamba waamuzi wana uwezo mdogo
Kuna mtu ananikumbusha hapa, ananikumbusha kadanse nyingine ya Paul Nonga.
katika kutimiza majukumu yao.
Paul Nonga karuka vizuri tu kwenda kucheza mpira, kipa ndo katoka kaenda kugonga mwili wa Paul Nonga.
Gola pia goli lilokataliwa la Lipuli.
Nakumbuka hiyo tukio.
Refa akasema sio goli, kwa sababu afadhali angekuwa kipa ndo yuko kwenye mpira alafu striker ndo kenda kumuingia augonge mpira.
Au gonge mpira.
Nonga ndo anaruka mpira unapokuja kutua, kipa ndo kaja pale kauingia mwili wa Paul Nonga, Nonga kanodi mpira unaenda nyavuni, refa anasema sio goli.
Kacheza mwili.
Nimezungumza hapa Edgar. Imefika wakati unajua haya matukio kwa namna yanavyokwenda. Hata wewe Alex ukijiweka mahala pa muamuzi sasa hivi, inafika wakati unachanganyikiwa kwa sababu
Unakuwa chizi.
Au wewe unachanganyikiwaje wakati ndo kazi yako?
mfululizo karibu mechi kwanza zinachezwa sasa hivi.
Unachanganyikiwa vipi?
Edgar, mechi unacheza
Ndio nakataa.
Mimi mbona mimi nafanya kipindi kila siku sichanganyikiwi?
mfululizo kila baada ya siku mbili. Kila wewe unakumbana nayo maoni ambayo wewe unakumbana nayo.
Sasa sana konda
Anakumbana nayo sana. Ashakutangaza kipindi kwa Kiingereza hapa huyu.
Nakumbana nayo sana maoni.
Kwamba jamani leo script ya Kiingereza. Uwezo wa waamuzi ni mdogo. Lakini kuna jambo lingine ambalo linazungumzwa sana. Saiki zao.
Kwa hiyo okay, ngoja.
Kuna tips ambazo tunazipata bwana, jamani, sawa mnatulaumu, lakini na sisi pia
Kuna taarifa hapa,
Wanadai.
tunadai madai yetu ya muda mrefu sana.
ngoja nizisome. Kuna taarifa hapa, inawezekana issue sasa ishakwenda mbali zaidi, inafanywa kazi kutoka kwa waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Mwakyembe ameiagiza BMT kufuatilia malalamiko soka nchini. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe ameliagiza Baraza la Michezo la Taifa BMT kufuatilia kwa karibu malalamiko yote yanayotolewa na wadau wa soka mara kwa mara katika ligi kuu pamoja na ligi zingine zinazoendelea nchini na matokeo yake yajulikane kwa umma. Wizara imeendelea kupokea tuhuma mbalimbali uonevu katika mashindano ya ligi mbalimbali za mpira wa miguu yanayoendelea nchini, lakini wadau hawaoni hatua zikichukuliwa mara moja na kupatiwa mrejesho, amesema Waziri Mwakyembe. Waziri Mwakyembe ameitaka BMT impe mrejesho wa agizo hilo ndani ya siku 3 kuanzia Alhamisi tarehe 6 Februari 2020. Imetolewa na Eleuteri Mangi, kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikali, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Serikali imeliona hilo ndani ya siku 3. Sasa wakati serikali inatoa maagizo hayo, kuna waraka mwingine nao vile vile umetoka leo ndani ya TFF. Nao nausoma kama ulivyo. Rais wa Shirikisho la Mpira Miguu Tanzania TFF Wallace Karia ameielekeza kamati ya waamuzi kukutana na bodi ya ligi kutathmini juu ya mwenendo wa uchezeshaji wa waamuzi. Katika kikao hicho pia watakuwepo baadhi ya maafisa wa TFF kutoka idara ya mashindano. Rais Karia ametaka kikao hicho baina ya pande hizo tatu kiweze kutazama kwa kina kuhusu mwenendo wa uchezeshaji wa waamuzi ili kuondoa malalamiko katika eneo hilo ambalo ni muhimu katika maendeleo ya mpira wa miguu. Clifford Mario Ndimbo, afisa habari mawasiliano TFF, Februari 5, imetoka leo. Kwa hiyo ina maana sasa bodi ya ligi, kamati ya waamuzi na baadhi ya maafisa kutoka idara ya mashindano TFF.
Kwamba bodi ya ligi pamoja na
Sasa katika kikao hicho mimi hapa sisi tuseme nini? Ajenda au nini zile?
Ajenda ya kwanza ndio
Ajenda, adidu za rejea au nini tusemeje, sijui kitu kama hicho. Ajenda, mimi na vitu vitatu tu vitazame.
Ajenda waamuzi hapa.
Cha kwanza, stahiki zao waamuzi wanalipwa kwa wakati, na je wanapata wanadai au hawadai, na kwa nini kama hawalipwi? Cha pili, waangalie je waamuzi wanaochezesha wamepita katika njia stahiki, zile mafunzo yao wamepita katika njia sahihi kufika katika level ya uchezeshaji wa ligi kuu.
Wanapatikanaje?
Isiwe tu wamepishana pishana kindugu ndugu kwa mtu msimu mmoja tu yuko daraja la 4 mara unamkuta anachezesha ligi kuu. Tatu, je haya yanayojitokeza ni makosa ya kibinadamu au kuna shinikizo nje ya uwanja? Hivi vitu vitatu wakivitazama, naamini solution wanaipata.
Ya kwanza stake zao.
Ya kwanza, stahiki zao waamuzi wanalipwa, kama wanalipwa kwa wakati, kama hawajalipwa hawalipwi kwa nini?
Kwa nini?
Wapate solution hiyo. Pili, waje, je waamuzi wanaochezeshea ligi yetu, hizi ligi zetu, wanapita katika njia sahihi ya mafunzo kuweza kufika katika madaraja sahihi wanaochezesha?
Sawa, nzuri, nimekubali hiyo.
Ya pili. Ikija ya nne, je makosa wanayoyafanya viwanjani hawa waamuzi ni ya kibinadamu au kuna shinikizo nje ya uwanja?
Makosa ya kibinadamu yanajulikana na yanaonekana.
Kwa haya matatu wakiyapatia solution hakuna makelele za waamuzi. Lakini kama watalukaluka tu, bwana waamuzi hawa hawafai, toa huyu, peleka yule, mweke huyu, hawajatazama hivi vitu vitatu nilivyovizungumza hapa.
No.
Kazi itakuwa na maswali ni yale yale. Inawezekana wamefika kwenye madaraja ya juu waamuzi ambao sio qualified.
Yaani inawezekana ndani ya mwaka mmoja, mwaka uliopita ulikuwa unachezesha ligi daraja la 4.
Hawajapita katika sio. Alafu
Ghafla mwaka huu uko kwenye level ya ligi kuu.
kuna waamuzi tulikuwa tunaona wanachezesha.
Tatizo nalo.
Ghafla sasa hivi hawaonekani wakichezesha. Kwa namba ya waamuzi kwanza inaonekana imebaki chache, yani wamebaki wachache.
Na waamuzi ukiangalia ni wale wale.
Wanazunguka wao. Kuna
Ni wale wale.
Yeah.
waamuzi fulani ukiwafuatilia,
Ni wale wale waamuzi
Kweli.
unaweza kukuta mwamuzi mechi tano timu moja mwamuzi anachezesha, huyo anazunguka tu, yuko huku yuko huku yuko huku yuko huku.
wale wale.
Inaonekana kuna namba ya waamuzi labda pengine haipo. Sasa wale waliokuwa hawapo wamestaafu, wamefungiwa, wana adhabu, wameshushwa madaraja au kuna nini?
Wamefungiwa na adhabu labda, wameshushwa madaraja au kuna nini?
Tathmini zote zitazamwe hizo. Yaani watafutwe mpaka wale waamuzi waliokuwa wanachezesha wengine, ifanyike utafiti. Inawezekana kama ikishindikana kabisa. Kama huku wahusika wa michezo wanashindwa, serikali waziri kupitia idara yake ya michezo, serikali ifanye utafiti.
Hilo jambo limeshakuwa kubwa tena.
Changamoto ni nini?
Ifanye utafiti, igundue kuna waamuzi kama walikuwa wanachezesha, kwa nini sasa hivi hawachezesha? Kwa nini hawa hawa kila siku wanachezesha? Wengine wako wapi? Wamestaafu, wamefungiwa, wameachishwa. Je, hawa wanaochezesha wanapata stahiki zao? Unawahoji tu wawili watatu, sample unajua. Bwana wewe umechezesha mechi zako 4, umelipwa, unalipwaje?
Wanahoji nani? Kamati au serikali?
Serikali inafanya research.
Aha, nijua hiyo kamati uliyotaja wewe.
Alafu ikitoka hapo inaweza ikatoa maelekezo. Kuna mambo mengine sio kusema FIFA suni, unatoa maelekezo tu jamani.
Hivi Luambano, wewe kidogo una uzoefu na masuala ya uamuzi.
Sijawahi kuchezesha bwana, uzoefu upi unazo?
Kujua mwamuzi nani anapaswa kuwa mwamuzi.
Lakini sijasomea.
Swali ni kwamba nani anastahili kuwa mwamuzi? Ni mtu yoyote
Sio mtu yoyote bwana.
anastahili kuwa mwamuzi?
Ni mtu alokidhi vigezo.
Kuna vigezo. Aha.
Kama hujakidhi vigezo wewe utakuwa yani wewe mpiga filimbi. Unajua kuna mwamuzi na mpiga filimbi. Inawezekana tunachezeshwa na wapiga filimbi.
Kwa muuza karanga.
Inawezekana tunachezeshwa na wapiga filimbi bali tunachezeshwa na waamuzi. Sasa mtu kama hajakidhi vigezo si mpiga filimbi tu, umemchukua barabarani huko, anakuja kuchezeshea ligi kuu, alafu unakuja baadaye unaanza kushinikiza watu wanaongwa. Watu leo makosa 8.
Kwenye mechi 8 za ligi hakuna hata mechi moja ambayo haina malalamiko.
Mechi 8 zote zina malalamiko. Wote hao wamehongwa.
Ila Zuberi bwana, bwana Zuberi kakasirika kweli yani.
Zuberi mpaka anaongea Katwila, hat-trick ile tumepiga. Mtu kama Zuberi anaongea, unaona kabisa inamuuma.
Na nimebahatika kuiona hii clip ya goli iliyokuwa inalalamikiwa. Kwa kweli engo ambayo nimeona labda pengine haikuniambia ukweli, lakini tumwachie Mungu.
Sio kila mtu anapaswa kuwa mwamuzi.
Sio kila mtu anapaswa kuwa mwamuzi.
Kwamba ili uwe mwamuzi kuna vigezo.
Lazima ukidhi. Usipokidhi vigezo hivyo unaitwa mpiga filimbi. Sasa mawili, tunachezeshwa na waamuzi au tunachezeshwa na wapiga filimbi?